بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي. بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji, ni katika mwendelezo wa kile kipindi chetu cha bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu, na hapa niko katika mji wa Tanga katika soko kuu la Mgandini, sehemu inaitwa Mabanda ya Papa. Lengo kuu bado ni lile lile, kutaka kufahamu dondoo mbili tatu kuhusiana na mwezi huu mtukufu, mwezi wa kwanza wa Muharram, na yale ambao yamejiri katika mwezi huu. Je, wanafahamu nini kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu? Je, wanafahamu nini pia kuhusiana na tukio la Aba Abdullah al-Hussein? Tunapoutaja mwaka mpya wa Kiislamu, kuna mwezi unaitwa Muharram. Wewe unaufahamu vipi huu mwezi?
Kwa kweli shehe, ni mtihani. Kwa kweli kwa mimi sijui, na unajua tu kama ni mwezi Muharram, lakini kuzungumzia kwamba na ujuaje, kwa kweli sipo vizuri.
Aha. Sawa sawa. Lolote ambalo unalifahamu katika matukio yote ambayo yamejiri kwenye mwezi wa Muharram?
Bado.
Bado hakuna.
Kwa kweli bado sina ambalo ninalojua ambalo limetokea kwa mwezi huu wa Kiislamu Muharram, mwezi wa kwanza.
Sina ufahamu nalo sana.
Aha. Ila Hussein mwenyewe ushawahi kumsikia?
Sio kumsikia
Basi shukrani sana.
Katika jukuu za Mtume nimeghafilika kidogo.
Namfahamu lakini sio sana,
Hiyo kidogo unayomfahamu, unaweza ukatueleza kidogo kwa ufupi?
imenikimbia kidogo, maana ni muda toka tumeacha.
Oh.
Mwaka 1443 ndio mwaka mpya wetu ambao umeangukia ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Kwa mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi mtukufu ambao ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini katika mwezi huu kuna tukio zito ambalo limetokea ndani ya mwezi huu siku 10 hizi za mwanzo. Tukio hilo ni tukio niseme ya kwamba ni silsila ile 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 aliyopigwa vita Bwana Mtume Muhammad kipindi ameileta dini ya Uislamu, akapigwa vita ili dini ya Uislamu isiwepo hapa duniani. Kwa ile system iliendelea mpaka kwenye huu mwaka, mpaka kwenye huu mwezi, system ile iliendelea. Na vita hivyo walikuwa wanapigwa familia ya Mtume baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad ana mtoto anaitwa Fatima Zahra. Fatima Zahra Bwana Mtume Muhammad alimuozesha kwa Ali bin Abi Talib, ndipo akapatikana Hassan na Hussein. Kwa hivyo Hassan na Hussein ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo vile vita vya kupigwa Bwana Mtume Muhammad vikaendelea mpaka kwa kizazi chake ambacho ndio hiki katika mwaka huu waliuawa kifo cha kikatili, ambaye ndo huyu mjukuu wa Mtume al-Imam al-Hussein aliuawa kwa kuchinjwa na kichwa kikakatwa na kichwa kikachomekwa katika mikuki, wakawa watu wanashangilia kwa kumuua mjukuu wa Mtume. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu ambao ndio mwezi mtukufu wa Muharram, ndio mwaka wa Kiislamu, Waislamu wamekumbwa na janga hili zito na janga hili la kuhuzunisha la kuuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Imam al-Hussein. Tukae tukitambua na tukijua kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu, lakini pia tumekumbwa na janga kubwa la kuhuzunisha nyoyo zetu kwa kuuawa kizazi cha Mtume na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kila mmoja atupe maoni yake, ni nini amefahamu kutokana na kile ambacho amekizungumza shekhe. Labda.
Hussein ni mjukuu wa Mtume.
Aha, ni mjukuu wa Mtume.
Fahamu kwa utukufu wa shekhe alivyoongea kuhusu Imam Hussein na hili darasa au maarifa mtaani, sitakiwa darasa lipite mitaani kwa sababu watu wengi hawajui mwezi huu.
Tukio la kuchinjwa kwa Hussein. Huyu Hussein alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha.
Yeye alichinjwa kule Karbala katika kuipambania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي.